Bonde la Ufa wameshauriwa kuhusu jinsi ya kuvuna na kuhifadhi mazao yao ili kuepukana na hasara zinazotokana na sumu kuvu ya aflatoxin, hasa wakati huu ambapo mvua inaendelea kunya katika kaunti mbalimbali huku msimu wa kuvuna ukiendelea. Akizungumza katika maonyesho ya kilimo katika chuo cha kiufundi cha Eldoret, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki Gerald Masila amesema kwamba wakulima hawana budi ila kutumia mitambo ya kukausha mahindi, yaani dryers, ili kuepukana na hasara. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amewahimiza wakulima wa mahindi kutoka kaunti yake wasiuze mazao yao hadi wakati bei ya mahindi itakapoimarika.
Kwa hii training ya leo tunaona kuna a lot of benefits tumepata. Tumekuja hata kwa hii kipanda ya East African Grain Council tumefundishwa.
Pale shambani ni kwamba tukishakata mahindi tumeweka kwa stake na inanyesha. Kwa hivyo wakati tunakuja kuleta kuvuna ni shida sana, kwa sababu kukausha mahindi hayo ilikuwa inahitaji vitu vya kutumia.
Tunawahimiza wakulima kwamba wakivuna yale mavuno, kama ni mahindi, isiguze mchanga, wasiguzishe mavuno kwa mchanga. Kama ni kukausha, wahakikishe wameweka chandarua chini vizuri, tarpaulin, ili wakaushie yale mazao kwa chandarua, kwa sababu yakiguza mchanga, hapo ndio watapata zile fungus ambazo zinaleta aflatoxin, sumukuvu kwa Kiswahili.
Tunaamini kwamba maonyesho haya yatatusaidia sana wakulima wachunge vile watachunga mazao yao na kumanage post harvest losses ili wasiende hasara.
Kando na hayo.